Mjadala wa mtaala mpya unaoendelea kushika kasi katika wadau wa vyuo vya mafunzo ya kiufundi nchini sasa wanasema changamoto za kikazi zinazoshuhudiwa nchini zinachangia pakubwa na ukosefu wa ujuzi. Kwenye hafla iliyofanyika hapa Nairobi na ambayo ililenga kujadili mbinu za kuendesha mafunzo hayo ili kuwafaidi Wakenya kikazi, mwenyekiti wa vyuo vya kiufundi nchini Profesa Charles Ondieki anasema kuna haja ya idara za serikali kuwekeza pakubwa kwenye vyuo hivyo. Kadhalika anasema kuwa serikali itatoa ufadhili wa HELB kwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo hivyo.
When we are talking about validation, we have a curriculum, we have the occupational standards from the industry. They are all coming together to see what has been proposed to be taught is what is captured or required by the people of the industry in the occupational standards. That is why they are looking at the two documents at the same time, the occupational standards and the curriculum. In the curriculum, you don't get a unit of learning. And in the occupational standards, you don't get a unit of competence.
Most senior civil servants who are in charge of policy and therefore making decisions do not understand the importance of TVET. Very few. And therefore, when it comes to allocation of funds, that is given at the back.